Hicho ndo nilikuwa nakisubiri. Yaani wewe kila siku ukiamka asubuhi nataka kunipigisha makelele. Hivi hapo ndo sehemu ya kumwaga maji kweli? Kila siku nakwambia usimwage maji hapa uwanjani. Kila siku nakwambia. Alafu kila siku unamwaga. Unataka nini? Unataka kutoa roho yangu au?
Mama samahani.
Babu simama samahani. Kamuombe mamako kijijini, mimi sio mamako. Mimi siwezi kuwa na mtu mzima kama wewe mtoto. Hapa hivi wewe ni mtu wa aina gani? Eh? Unajua gharama hapa?
Samahani mama, sikujua.
Samaki ni samani kitu gani? Mimi sio mama yako. Mama yako kijijini, umenielewa?
Samehe basi mama, sitarudia tena.
Mama yako kijijini, mimi na mtoto kama wewe. Mimi ndevu imekujia samani mama.
Shikamo mama.
Shikamoo.
Shikamoo mama. Yaani nyie? Sio mimi nifanyaje jamani? Ndio maana nilimwambia Bajofu asiwapangishe hapa. Mimi nachoka, nachoka, nachoka. Hivi nyie mkoje? Huyu mkiamka asubuhi ni makelele mnani mara hili mara hili. Ndio maana nilimwambia Bajofu asiwapangishe hapa. Mimi ndio maana napenda kukaa peke yangu. Yaani mnanichosha. Nataka nijifungue kabla ya siku zangu, si ndio? Sikiliza wewe. Kodi yako ikiisha uondoke.
Sasa mama, niende wapi mimi?
Uende wapi? Muulize mama yako na baba yako kijijini. Umeelewa?
Basi mama, tuonyeshe sehemu.
Kama huna pa kwenda nenda huko huko.
Basi mama, sehemu ya kumwaga maji, maana kila siku tunafuasa tumwage maji sehemu gani?
Niwaonyeshe. Sasa nitakuonyesha kwa action, kwa vitendo.
Shikamo mama.
Shikamoo mama, ona jinsi gani ulivyokuwa umechanganyikiwa. Hivi wewe hapa nimekupangisha guest, nimekupangisha chumba. Shuka huko. Tunaongea na mimi umekaa huko juu. Kwa hiyo mimi umeniona nipate adhabu ya kuangalia wewe, si ndio? Shida gani? Hapa nimekupangisha guest, nimepangisha nyumba na kuuliza.
Basi subiri aondoke mgeni mama, tutaongea.
Nisubiri aondoke.
Tutaongea baadaye aondoke mgeni.
Sikiliza nikwambie, mimi sipendi dharau. Naomba uondoke, naomba utoke. Kama unaona hii ni guest, naomba utoke humu ndani. Umenielewa?
Sasa mama, kuna ubaya gani mimi?
Kila siku mara leo Lucia, mara kesho Happy, mara Mtondogoo sijui Agnes, kila siku naleta wanawake wapya humu ndani. Wewe, naomba usinifunge mdomo. Sitaki ujinga. Umeelewa? Umechoka kukaa hapa nyumbani kwangu, ondoka. Hii sio guest, guest zimejaa huko, wamejenga, wamewajengea na wenyewe wanataka kuingiza vipato. Wewe kila siku unaleta wanawake humu ndani. Ngoja kitu gani?
Bibi nenda ndani. Ni mamangu tu. Anamuelewa mamangu akinywaga huyu.
Tulia hapo hapo.
Akinywaga huyu.
Nikinywaga?
Kwa leo Fatuma, kesho Aisha, kesho kutwa Mwajuma wangu.
Amna ni yani huyu hapa yani akilewaga anakuwa anaongea yani maneno anatoka.
Akilewa vipi? Mama mjamzito alewe? Uliona wapi?
Amelewa huyu mama yani.
Wewe kuwa na adabu, ujue ungechelewa ningekuzaa.
Mwanaume malaya wewe usiokuwa na haya.
Mimi mambo ya kuniambia nimelewa ukome.
Mama, kuwa Mungu anakuona mama. Ni vipi mgeni wangu na anaondoka.
Na leo kuanzia leo usinijue, usinitambue.
Baby, sikiliza ni.
Hebu niache.
Achana na huyu mama na njoo ndani. Baby, umeona? Baby, basi mlevi tu huyu.
Niache nikwambia. Na unikome, hata usinijue, umesikia?
Mlevi tu hana chochote yule pale yani ni
Mlevi vipi mama mjamzito anatokea lini analewa? Eh? Tokea lini?
mlevi. Mimi ndo namjua.
Na unikome.
Anakunywa kimpumu yule.
Unikome. Chezea wengine hao hao, sio mimi. Naomba uniache.
Baby, njoo basi nisikilize mimi ndo nakuleta, sikilize mimi jamani. Kwa baby ndo naondoka hivyo. Ndo naondoka hivyo. Kwa ndo naondoka hivyo. Huyu msikilize, nishakwambia ni mlevi anakunywa kimpumu huyu. Ah.
Wewe vipi? Umechizika au? Mbona ueleweki?
Twende ndani. Nasema twende ndani.
Hivi wewe kijana mbona huna adabu?
Chagua bega. Unakaa hapa au unakaa hapa? Twende ndani.
Alafu wewe kijana ujue jiheshimu wewe.
Unajua nimetumia gharama kiasi gani kumleta hapa yule mwanamke?
Wewe ndo huna adabu.
Kisa nyumba ya kwako tunyanyasa, unajua ni gharama kiasi gani nimemleta huko, nimemleta hapa ndani. Hapa.
Kwani upuuzi wako mwenyewe ujiheshimu wewe.
Yaani wewe umetupangisha nyumba tupange, twende ndani.
Mama, wewe nini?
Twende ndani.
Mama!
Twende ndani, twende ndani. Twende ndani. Nafasi yake. Nafasi ambayo inatakiwa afanye yeye, unaifanya wewe.
Wewe jamani, wewe kijana jamani, mimi mjamzito.
Twende ndani. Twende ndani.
Niache bwana.
Twende ndani.
Mimi mjamzito, niache.
Twende. Unatoa utoi.
Niache bwana.
Unatoa utoi. Twende ukacheza nafasi ya yule pale ambayo nitakiwa afanye yule.
Baba, oya mzee baba sikia. Wa mzee baba, ishi hapa.
Twende ukafanye.
Fanya kazi.
Ehe, mzee baba.
Piga kitu, toa ili chafu yote imwagike mwanangu. Anaweza akatulia na kuletea nyingine tano, maliza kazi.
Kaniletee kama hizi hapa tano kwa mama. Kaniletee kama hizi hapa tano kwa mama.
Chinja mwanangu, nakuletea nyingine tano sasa hivi mwanangu.
Unatoa utoi. Unatoa utoi. Baba. Nishaua. Shaua tayari.